Wenzetu viongozi kwenye hii mikoa ambako sasa hivi zoezi la kununua mahindi linaendelea, wametuambia mambo kadhaa ambayo na yenyewe lazima tuyatolee maelekezo kwamba ni mambo ambayo hayana tija kwa wakulima wetu. Moja ni uchache wa vituo vya kununulia mahindi. Sasa hivi unakuta mtu yupo makao makuu, anatoka kijiji labda kilomita 70 60, anatakiwa kwenda kupeleka makao makuu ya wilaya mahindi yake. Sasa ni lazima NFRA watapoanza sasa zoezi hili la awamu ya pili ambalo sio la hiari, ni lazima watafute namna ya kupata fedha na kwenda kulitekeleza. Watapoanza wahakikishe wanasogeza vituo karibu na wakulima ili kuwasaidia kurahisisha umbali, kupunguza umbali kutoka waliko mpaka kwenye vituo vya kununulia. Lakini pia kuna malalamiko ya shilingi 500 hii, mtu akiwa Namtumbo, akiwa Mbinga pembezoni, mtu akiwa Njombe kule pembezoni Ludewa au Lupembe au maeneo mengine, mtu akiwa Songwe pembezoni mwa makao makuu ya wilaya au ya vituo, kukatwa sehemu ya fedha inayoitwa fedha ya usafiri kwenye shilingi 500 kwa kilo. Hili si sawa. Kukata hii fedha ni kumuonea mtu anayeishi sehemu ya mbali na mjini. Maana yake pia ni kutengeneza msukumo wa kusema watu wote waende wakajikusanye wafanye shughuli zao pale pale mjini, kwa sababu kuna manufaa ya kuwa na bei za uhakika wakati wa kuuza mazao yenu au mazao yao. Sasa hili Chama cha Mapinduzi kinasema hapana. Mtu aliyopo Namtumbo, mtu aliyopo Mbinga, mtu aliyopo Ludewa, mtu aliyopo Lupembe, mtu aliyopo Mufindi, mtu aliyopo Ileje, mtu aliyopo Mbozi, mtu aliyopo Nkasi, aliyopo wapi, wanunue mahindi kwa bei moja ya shilingi 500 ili kuwasaidia kupata bei sawia wakulima wote. Sasa hivi bei ya mbolea imepanda kwa kiwango kikubwa nchini, na sisi Chama cha Mapinduzi lazima tuwalinde wakulima wetu kuhakikisha wanalima, na sisi tunahangaika kutafuta suluhisho la changamoto yao, kwa sababu tuliwaahidi kwamba tutawasemea na kuwatetea, tutawalinda na kuwafanya waendeshe shughuli za uzalishaji bila kubeba mzigo mkubwa. Tatizo ni kubwa, na tatizo sio la Tanzania wala sio la serikali wala sio la mtu mmoja, ni tatizo la dunia. Ukienda nchi zote zinazotuzunguka kuna changamoto ya kupanda kwa bei ya mbolea. Sasa Chama cha Mapinduzi tumefanya mapitio na kuona umuhimu wa kuwa na hatua stahiki, hatua za msingi za kuchukua kukabiliana na mzigo mkubwa wa bei hii ya mbolea ambayo sasa hivi, kwa mfano mbolea kama urea, kwa mwaka msimu uliopita kabla ya athari kuwa kubwa ilikuwa inauzwa kwenye kati ya shilingi 50,000 na 55,000. Lakini kwa sababu ya athari ya majanga ya dunia likiwemo hilo la corona ambalo ndio kubwa kabisa, sasa hivi inauzwa kati ya shilingi 80,000 na 85,000. Sasa hili tunaiagiza serikali kupitia mamlaka zinazohusika. Najua hapo kuna Wizara ya Kilimo, lakini pia kuna Wizara ya Fedha. Wakae wakutane, waanze kujadiliana, kutafuta namna nzuri ya kuwasaidia na kupunguza mzigo huu wa bei hii kwa wananchi. Watafanyaje? Wao ni wataalamu, sisi tulishawapatia jukumu la kuendesha serikali. Kazi yetu ni kuweka mwelekeo wa kile ambacho tunaamini kina tija kwa wananchi ambao wametupa dhamana ya kutuamini kama Chama cha Mapinduzi kuongoza au kuunda serikali. Kwa hiyo nisisitize tu, wizara hizo zikutane mapema, ziangalie namna nzuri ya kuwezesha kupunguza mzigo wa gharama ya mbolea kwa wananchi.